Kama kawa kama dawa, niwaelekeza kwamba nataka niongee na vijana, haijalishi upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano, umeoa au umeolewa, sisi hatujui hilo, ila nataka tuambie wewe kama kijana, au sio bana, swala ambalo naenda kuliuliza liko ndani ya mahusiano. Ai, nianze na nani? Nianze na blaza hapa. Niko kijiwe, wanaita bango kubwa, bango kubwa Luangwa. Ni moja kati ya vijana ambao wanapambania sana maisha, au sio bana? Niko na wanangu hapa, mtaa kwa mtaa, nyuma kamera King Kipusa. Niko na mwanangu hapa, atajitambulisha jina lake afa niambie kila ambacho naenda kumuuliza. Oa, ni aje babu?
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Wanakuita nani?
Mwapoksi, Polisheli, Mwapoli.
Mwapoksi, Polisheli, Mwapoli. Nakubali sana mwanangu, upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Ah, mi nimeoa kabisa.
Umeoa kabisa.
Eh.
Kwenye mahusiano yako, mkiwa ndani na mke wako, pale ambapo unahitaji tendo la ndoa au yeye, ni nani sana ambaye anakuwa ni mwanzilishi? Ambaye anakuwa anaanza sasa mkorofi pale ni nani? Mwenye maamuzi sana.
Lazima nianze mimi.
Lazima uanze. Kwa nini wewe na isiwe yeye?
Ah, si unajua tena wanawake ndio hivyo waoga.
Imewahi kutokea labda akaanza yeye?
Ah, hayo mambo aisee ni ya chumbani kwanza, tusizungumzie.
Sio ya chumbani, mahusiano ni ya wazi kabisa, au sio bana? Haya basi sawa. Na ikatokea ukaanza wewe afu akazingua.
Ah, we, atazingueje sasa? Hawezi akazingua, yule ni mke wangu.
Wanakuita nani?
Atupakisye Mkwembe.
Atupakisye.
Mkwembe.
Kipindi chetu kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Leo naongea na wewe. Uko tayari?
Niko tayari.
Na swali moja tu, upo kwenye mahusiano au umeolewa kabisa?
Complicated.
Eh?
Complicated.
Okay. Mtu wa kwanza kwenye mahusiano yako kutaka tendo la ndoa unakuwa wewe mwenye maamuzi makubwa au mwanaume?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi? Kwa maana
Sijawahi kuwa wa kwanza.
huwa kawaida anaanza mwanaume.
Yeah, of course.
Ya, ikitokea labda sasa wakati huo mwanaume anahitaji afu ndugu yangu wewe siku hiyo haupo kwenye mudi. Unaamua nini? Unamkatalia au unamuelekeza na akakuelewa?
Na mwaka wa pili sipo kwenye mahusiano, kwa hiyo nadhani sio mtu sahihi wa kuniuliza.
Lakini kama kijana, si ni kijana mwenzetu ambaye tayari upo kwenye wanaisemaga umri wenye mambo mengi.
Na kwa sasa hivi sishiriki, mimi nishapita kwenye ujana.
Niko mtaani kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Oa. Wewe brother, mambo vipi? Shwari? Haina noma. Oa mtaa kwa mtaa hii hapa nashuka kwa wanangu fulani hivi Wanyamwezi. Oa, ni aje babu?
Kama kawa ni aje?
Mbona kama unatukadiria sana?
Hamna. Naona kwenye majukumu.
Au sio?
Fresh.
Mwanangu anakuita nani?
Chini wa kazi official.
Chini Wakazi Official. Upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Ah, mama mimi nimeoa.
Umeoa. Na una watoto wangapi labda?
Yeah. Ah, mtoto mmoja Christian.
Hongera sana mwanangu.
Ah, asante.
Ana umri wa miaka mingapi au miezi mitatu?
Miezi mitatu, miezi mitatu.
Bado kachanga.
Kachanga kabisa.
Nina swali moja linahusu mahusiano, sio kama utanisaidia. Nimepita mtaani huko, kila mtu anajibu vile ambavyo anajua. Hivi blaza, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, ni nani anakuwa mtu wa kwanza kumshawishi mwenzie kwenye tendo la ndoa kati ya wewe na mwanamke?
Ah, aisee nilipea swali lako ila da.
Niambie hapo mwanangu. Mimi mwanangu mara nyingi natanguliaga mimi mwenyewe nipo kwenye mahusiano.
Yeah.
Wewe vipi?
Ah, natangulia mimi.
Na ikitokea umetangulia wewe afu yeye hataki.
Ah, atashawishika maana mimi nitakapomwandaa atalizia mwenyewe.
Una vidude vyako fulani makolokocho yani.
Na mambo mambo.
Ikatokea yeye kakuanza
Ah, mwenyewe fresh naunga naye.
hapo hauko sawa wewe je?
Ah, naunga naye ili kukidhi haja yake, maana ni mke wangu.
Umewahi kulalamikiwa kwamba hujawahi kumridhisha?
Ah, namna toka nyuma sijawahi lalamikiwa.
Hujawahi kulalamikiwa. Nakubali sana mwanangu.
Okay, big up.
Chini Wakazi Official.
Eh.
Teacher. Oh, niko kwenye ofisi kubwa sana Gira Stationery Ruangwa inasomeka, nyuma ya kamera wanamuitaga King Kipusa. Mimi hapa naita DJ Mwasa. Mtaa kwa mtaa ni mwendelezo. Tuko kwenye mahusiano leo, au sio bana? Tuko tofauti kidogo. Watu wanatukimbia kitaani. Mambo vipi?
Halo fresh, mambo kama kawaida,
Shwari. Ehe, wanasemaje wanafunzi wako?
wako poa.
Naam, tuna swali moja. Upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Nimeoa kwa muda mrefu kidogo.
Amestop kidogo, nimeoa. Nijua atasema na nipo kwenye mahusiano. Kumbe kwa muda mrefu kidogo. Wanamkitaga nani?
Wanamwita Mr. Kaganga.
Kwenye ndoa yako ni mtu gani ambaye anakuwa mtu wa kwanza kumshawishi mwenzie?
Kwenye tendo la ndoa?
Hicho kitu kina depend na mtu mwenyewe ambaye anakuwa yupo kwenye mood ya kutaka hilo tendo, maanake ndo anayeanza. Haijategemea kwamba kuna mmoja ambaye ameweka kwa ajili ya kuanza, hapana. Ikiwa anahitaji ataanza, nikiwa nahitaji nitaanza.
Ikatokea sasa mmoja kati ya aliyeanza na mwenzio sasa akawa hayupo tayari, afu wewe ndo tayari munkar umepanda, inakuwaje?
Hivyo vitu ni maliziano. Maanake siwezi nikasema namlazimisha, maanake ukimlazimisha unakuwa kama unambaka. Kwa hiyo ina maana yeye akiwa hajalizia, hayuko tayari, of course na mimi nitakiwa nivumilie kwa sababu ni hali ya kawaida na upo kwenye ndoa.
Imewahi kukutokea ukawa unataka sasa yeye hahitaji,
Haijawahi nitokea, lakini ikitokea nitakubaliana na maamuzi.
na yeye amewahi kukuhitaji afu ukawa hauko tayari?
Haijawahi.
Hajawahi kutokea.
Of course wanaume mara nyingi rahisi rahisi.
Ipo karibu. Oye, mambo vipi?
Kama kaniambie sana tu vipi?
Kama kawaida. Fresh mwanangu, wanakuita nani?
Ah, wananiita Airways au Chibu Chibu Da.
Chibu Chibude.
Eh, niambie mwana.
Kwa nini unadicha Chibu Chibude?
Ah, mimi kutoka nini namkubali sana Mondi, afu swaga zake nini, lifestyle zake, hivyo tu. Wauni wamenibatiza tu hilo jina, au sio?
Nakubali sana mwanangu, na swali moja. Upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Mi nimeoa mwanangu na mtoto mmoja, naishi na familia yangu saizi.
Safi sana. Swali langu ni hili, upo kwenye mahusiano ambao ni ndoa tayari? Ni kwenye ndoa yako ni mtu gani ambaye anakuwa mtu wa kwanza kuanzisha kwenye tendo la ndoa? Anakuwa mwanaume au mwanamke na mwenye mamlaka makubwa labda?
Ah, mi navyodhani tu ukiwa na hisia tu fresh, kama mimi ndo nakuwa mwanzilishi kwa sababu da mimi yani zangu ziko karibu sana mwanangu. Hivyo.
Zipo karibu sana.
Eh.
Ikatokea labda mama watoto alianza.
Ah, fresh mimi nabarikia tu, kwani kuna ugomvi?
Ai, bwana, majibu tunayo hapa na tunaendelea kucheza na microphone na jiji la Ruangwa. Mimi nataka nitambae kwa vijana wenzangu waniambie kile ambacho kinaendelea kutegemeana na mahusiano ya vijana sasa hivi, au sio bana? Niko genge lingine la boda boda. Oya, ni aje?
Shwari mwana.
Kama kaa.
Fresh kama kawa.
Shwari. Mbona kama umezubaa sana mwanangu?
Eh, nimetoka kugongwa hapo jamaa. Ah, nimetoka kupigwa.
Eh? Ah, ulikuwa unacheza draft eh?
Draft jamaa.
Mwanangu, na swali moja. Upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Ah, amna sipo.
Haupo kwenye mahusiano?
Yani sina, yani si hata mahusiano siyajui naweza.
Aha, hata kuoa hujaoa.
Sijaoa jamaa.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani jina lako?
David.
Oa, Master TZ kioo kikubwa sana, mwangalia David. Hayupo kwenye mahusiano wala hajaoa kabisa. Full size.
Eh.
Oh, na mwanangu upo kwenye mahusiano je?
Au hakika kijana kama mimi siwezi nikakosa vitu kama hivyo.
Mahusiano gani? Kwenye ndoa au mahusiano bado una mtoto mzuri pembeni?
Ah, mna kwenye ndoa bado bado.
Una malengo gani sasa?
Ah, kuna unajua kila kitu kinaenda kwa mipango.
Mipango. Mahusiano yako mwanangu, nani anakuwa mwanzilishi wa kufanya tendo la ndoa ukikutana na mwenzio? Unakuwa mwanaume sana ndo mwenye maamuzi au mwanamke?
Ah, huwa sisi ni wakorofi sana.
Wanaume, uongo.
Sisi ndo wakorofi mzee.
Kwa kawaida yani lazima uanze wewe.
Ah, uhakika maana ukisema anze yeye labda anaweza akamaliza hata mwezi mzima. Hawezi hata kukutafuta kwamba oya labda mimi nimekumisi labda ndo hivi na hivi. Inakuwa haipo, ila sisi mwanangu isee huwa sisi ndo wakorofi. Oya vipi kwa lazima umpange kwanza.
Imewahi kutokea sasa ukamuanza wewe afu ukakugomea kwamba labda mi leo sitaki, labda sijisikii,
Ah, kutokea hiyo ni ngumu maana inafuatana tumeishi kwa au tumekaa kwa muda gani. Kwa mfano eti mtu labda umekaa mwezi mzima hapa anakuja na kugomea, wewe unahisi kutakuwa na nini hapa?
na yeye amewahi kukuanza
Ah, uhakika mzee.
alafu labda ikatokea wewe hauna hamu au hauhitaji siku hiyo.
Ah, kwa kijana kama mimi kuipoteza fursa hiyo ni ngumu sana.
Sasa si mpenzi wako mmezoeana?
Ah, kuna kitu kama hicho mzee. Yaani aende tu. Ah, ipo hiyo.
Haina noma mwanangu. Bwana Mr. Uyole.
Naitwa Suma.
Nani?
Suma.
Suma. Ah, wewe ni mwenyeji wa Ruangwa? Mwenyeji wa wapi?
Mgeni kabisa.
Ah, ni mgeni. Nimeona sura yako. Unajua dada wa Ruangwa akituona hivi na kamera wanakimbia. Sasa nimeshangaa, huyu mbona akimbii? Hongera sana.
Asante.
Wewe mwenyeji wa wapi?
Wakela.
Kyela. Kyela maeneo gani pale?
Mbezi Beach.
Ah, Mbezi. Safi sana. Karibu Ruangwa.
Asante.
Upo kwenye mahusiano au umeolewa kabisa?
Nimeolewa.
Wow, hongera. Hongera basi.
Asante.
Suma na wewe. Mbona kama vile umepigwa na butwa baada ya kuuliza upo kwenye mahusiano au umeolewa? Nikuulize swali dogo sana. Umewahi kufika mara ngapi Ruangwa?
Mara ngapi umefika?
Mm.
Ah, maendeleo ya Ruangwa ulivyokuja mara ya kwanza na sasa hivi umeona kuna utofauti gani?
Kuna utofauti.
Kama upi?
Saizi nilivyokuja saizi kumeendelea, mji unaanza kukua mdogo mdogo.
Uko vizuri ongo?
Eh, hapana naondoka.
Si utabaki au unarudi kwa mume wako?
Eh,
Nikuulize swali lingine dogo sana kuhusu mahusiano yako wewe na mume wako. Hivi mnavyokuwa ndani pale, nani anakuwaga wa kwanza kumshawishi mwenzie kwenye tendo la ndoa? Eh?
mme wangu.
Mara nyingi ni baba.
Eh,
Kwa nini sasa? Kwani wewe unakuwaga hauna ile kuanza?
sisi hapa mara nyingi tunakuwa na aibu.
Unakuwaga na aibu. Ili unaweza ukawa una ile hamu au motisha, lakini ndio hivyo sasa, aibu.
Eh,
Unamwoneaje huruma mume wako ambaye umezoeana naye jamani? Haya. Ni kitu gani ambacho mnajikinga sana kati ya hivi, kati ya mimba na magonjwa ya zinaa? Ni kitu gani ambacho unaogopa sana nacho, yani unakuwa na tahadhari nacho kubwa?
magonjwa ya zinaa.
Mimba wala?
Ah, wala.
Na baba anasemaje kuhusu hilo?
Naye magonjwa ya zinaa.
Ah, hongera sana dada.
Asante, asante sana.
Karibu Ruangwa. Haina noma. Nilikuwa na dada yangu mmoja ni mgeni kidogo ametokea Kyela, kutoka Mbezi Beach, au sio bwana? Mimi mwenyewe natokea Kyela dada. Kwa mimi mwenyeji wako. Msinichukulie vibaya sana au tofauti jamani. Oa, shwari. Kama kawa.
Shwari.
Fresh mwanangu.
Bomba.
Unaitwa nani?
Ndio Josefu.
Wewe ndio unauza mafuta hapa.
Sana tu.
Shilingi ngapi lita moja?
3,700.
3700. Ah, upo kwenye mahusiano au umeoa?
Hamna. Bado.
Bado kwa maana.
Bado sijaoa.
Ila kwenye mahusiano.
Freshi.
Ah, nitaka kusema blaza nakuangalia sasa hivi mtoto mzuri kupitia Master TZ. Ni nani anakuwa wa kwanza kumshawishi mwenzie kwenye tendo la ndoa? Ni wewe mwanaume au mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume. Kwa nini siwe mwanamke? Kwa sababu wao hawana hamu au?
Hamu ipo isipokuwa tu lazima uwe wa kwanza wewe.
Lazima wa kwanza wewe. Ikatokea yeye kuanza, vipi unaichukuliaje?
Freshi tu.
Fresh tu. Labda ukamuanza sasa afu yeye hayupo tayari. Unachukua hatua gani?
Hapo nitabembeleza mpaka uhakika nipate.
Na ndo sitaki sasa mimi jamani leo hapana.
Hata subiria siku ambayo upo tayari wewe.
Na kwa utamvumilia.
Eh, freshi.
Nakubali sana mwana.
Bomba.
Ai, naongea na wanangu mtaa lakini tali sana. Napenda sana kuongea na watoto wazuri ujue, kwa sababu watoto wazuri wengi sana Ruangwa wananikimbia. Au sio bana? Eh? Salama. Uko poa? Fresh. Mambo, nipe tano. Nipe tano. Vipi shem? Uko bomba? Niongee naye kidogo tu. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani? Shemeji yangu, shemeji unanikataa? Amekataa. Haina noma. Unajua siku zote waongozaji ni wanaume. Oa. Anode. Shwari. Kama kawa. Oa mwanangu ni aje?
Ah, fresh vipi?
Kama kawaida. Tunaitwa Master TZ mwanangu. Geukia kidogo hivi basi, samani lakini mwanangu, au sio? Au sio mwamba? Mwanangu wanakuitaga nani?
Pilo.
Pilo.
Ndio.
Pilo Pilo.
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 Ndio.
Ah, mwanangu wewe ni mkazi wa wapi?
Walwangwa.
Wa Ruangwa.
Ndio.
Upo kwenye mahusiano au umeoa kabisa?
Ah, bado sipo kabisa.
Bado kwa maana gani? Haupo kwenye mahusiano wala hujaoa?
Ndio.
Au bado hujaoa ila upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano wala sio.
Baba, shemeji anakuangalia baba. Anakutazama baba. Sema baba.
Kweli?
Haupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Haina noma. Niambie maendeleo ya Ruangwa kiufupi mpaka hatua hii hapa.
Ah, kiukweli ndani ya miaka 5 hii hapa tunaona kidogo kuna maendeleo. Kwa mfano ujenzi wa lami hapa, kuna ujenzi wa jengo la halmashauri pale Kivu.
Kwa hiyo yanaenda vizuri Ruangwa.
Kiasi chake. Japokuwa sio kivile, kwa mfano swala barabara. Barabara imeanza toka kitambo, lakini tunaona kama hatua yake ni ndogo, yani
Ah, ikitokea sasa hivi ukapata mwanamke ambaye anaweza akakuhendo, ni kitu gani ambacho unaweza ukajikinga nacho sana kati ya ujauzito na magonjwa ya ngono?
magonjwa ya ngono.
Kweli?
Ndio.
Na ni hatua gani ambayo unaweza ukachukua sasa pale ambapo tayari umeshampatia mtoto wa watu ujauzito bila kutegemea, haijalishi ni mwanafunzi?
Ah, kama nilivyokuambia kwamba sipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hilo swali naona kama lipo nje ya.
Alikuhusu.
Ndio.
Mambo
Poa, vipi?
shwari mzima.
Sema.
Unauza matikiti au una biashara nyingine tofauti na matikiti?
Mm.
Yani
Na biashara mbili.
Yaani matikiti na nini? Sasa hivi wanakutazama live kabisa kupitia ukurasa wetu wa Master TZ YouTube. Unafanya biashara gani ili kusudi mtu anapofika Ruangwa anajua kabisa anaenda kwa dada yangu kufanya kitu fulani?
Mimi ni msusi.
Ah, kumbe unasuka. Ah, unasuka mitindo gani yote?
Eh,
Au kuna baadhi ambayo kidogo bado?
yote.
Saluni yako iko?
Uko pale?
Ah, hapo.
Mm.
Sawa. Upo kwenye mahusiano au umeolewa kabisa?
Amna. Niko single.
Uko single.
Na sina mahusiano yoyote.
Na umewahi kuwa kwenye mahusiano?
Ndiyo.
Ulivyokuwa kwenye mahusiano ni mtu gani ambaye alikuwa mtu wa kwanza kumshawishi mwenzie kwenye tendo la ndoa kati ya mwanaume na wewe?
Mwanaume?
Kwa nini mwanaume? Kwa sababu wewe haunakuwaga hauna hisia, mwanaume ndo anakuwaga nazo, au kwa nini mwanaume
Amna, hivyo tu inatokea. Mimi kwenye mahusiano yangu yani, huwa mshawishi wangu mkubwa ni mwanaume, sio mimi yani.
ndo alikuwa mtu wa kwanza kukushawishi?
Eh.
Iliwahi kutokea labda wewe ukajaribu kumshawishi na kutaka tendo la ndoa afu akakataa kwa sababu yeye ni mwanzilishi?
Ah, hapana.
Ili umewahi kuanza wewe?
Eh.
Na nini kilitokea sasa? Alikuwa na mwitikio?
Ndiyo.
Kwenye mahusiano yako ya nyuma ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kitu cha kwanza kujikinga nacho kati ya ujauzito na magonjwa ya zinaa?
Magonjwa ya zinaa.
Ndio kilikuwa kitu cha kwanza kujikinga.
Mhm.
Uko salama sasa hivi?
Ndiyo.
Kwa sasa vipi mipango yako? Uko single, utaendelea kuwa single?
Eh.
Ah, jamani, kwa nini? Tupo wengi ujue wanaume.
Hamna, bado sijaamua kufanya hicho kitu.
Bado hujaamua.
Eh.
Nashukuru sana basi, nikutakia kazi njema.
Na asante.
Umesema unaitwa nani?
Em.
Mama, pole na kazi. Hey, nimewakosea nini? Eh bana, tupo Ruangwa. Nadhani mwage mnaangalia wamama na wadada wa Ruangwa jinsi wanavyonilia ngumu. Huyu mama anasuka, sasa anamsalimia hataki hata kuitikia. Mambo. Mambo. Mambo.
Vipi?
Shwari mzima.
Uko poa?
Mbona nasukuma maiki yangu? Hutaki niongee naye? Kwa nini?
Kwa sababu sitaki maswali.
Hutaki maswali? Swali langu linaeleweka kabisa, yani halina mambo mengi.
Mhm.
Nikuulize. Jina lako unaitwa nani? Nijibu tu. Mbona hivyo? Alafu nakuaminia kinoma noma, alafu na vipi? Jina lako unaitwa nani?
Fabio.
Fabiani. Mimi upo kwenye mahusiano au umeolewa kabisa?
Haka baba.
Ehe. Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Hey, haupo kwenye mahusiano wala hujaolewa? Sawa basi. Ngoja basi nibadilishe swali langu. Unaonaje maendeleo ya halmashauri ya Busokelo hasa katika kata ya Ruangwa?
Maendeleo yako poa, yako bomba, tunashukuru.
Yako fresh?
Mm?
Yako poa?
Mm.
Mbona sasa nawe unakuwa kama vile leo umeboreka? Mbona nizalilisha jamani? Eh? Nini? Au zinauma? Una tatizo gani leo? Sasa swali lingine, ni ugonjwa gani ambao uko makini sana nao kujikinga? Magonjwa kati ya magonjwa ambayo yanasemekana ya zinaa, nikizungumzia kaswende, nikizungumzia gono na mengineyo. Na unajikinga vipi?
Hawezi kunipata.
Kwa nini?
Sababu mimi sifanyagi mapenzi.
Shavita. Na ningeomba sasa uniambie kidogo, wewe ni mkazi wa Ruangwa, maendeleo ya Ruangwa mpaka sasa hivi unayaonaje?
Maendeleo ya Ruangwa kwa kweli yanafurahisha. Ni tofauti kabisa na miaka mitatu mingapi iliyopita. Kwanza sasa hivi ukipita kila mtaa utakuta kuna kibao kinakuonyesha mtaa gani unaelekea, lakini kubwa zaidi ni hizi taa za barabarani. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto endapo umeme utakatika, lakini pia wamama wafanyabiashara humu barabarani ilikuwa ni giza, ni kama sio mji kabisa, lakini kwa sasa hivi tunaona
Sasa hivi fresh. Amani ipo, natoka nyumbani saa 4 fresh.
kabisa, tunafurahi sana.
Asante dada.
Asante, nashukuru na
Nikutakia kazi njema. Haya, haupo kwenye mahusiano.
sipo.
Ai, bana we bana bana bana. Eh bana, unaweza ukatoka niongee naye kidogo mwanangu? Eh mwanangu. Ai, bana, inaitwa mtaa kwa mtaa, soma, sikia, afu kila ambacho nakuuliza utaniambia ni nini ambacho unaelewa. Usio bana. Ai, wewe ni aje?
Niaje good.
Kama kaa.
Good good sana.
Uko good? Ah, tumeona sasa hivi mwanangu, Ruangwa inabadilika kidogo, kuna mataa nini. Unazungumziaje kuhusu hili kwanza, yani kabla sijaanza na swali langu?
Ah, kwa kweli mji umeendelea, Mji umeendelea sababu ametuwekea mataa, lami, kwa ni hivyo tu.
Kugudi sana.
Sana mwanangu.
Na neno moja sasa kwa mbunge ambaye anasababisha yote haya.
Ah, aendelee kutujali wana Busokelo, kiukweli aendelee kutujali. Mungu amjalie katika kazi yake.
Yes, sir, unaitwa nani?
Naitwa Mluguru.
Mluguru. Ai, mwanangu natosheka hivyo tu, au sio?